Kamati hiyo ya bunge chini ya mwenyekiti wa Dr. Dalaly Peter Kafumu imefikia uamuzi huo baada ya kufanya mazungumzo na wadau wa bandari ambao wametupia lawama serikali kupitia mamlaka zake mbili za bandari na TRA kwa kuweka kodi ambazo zimekuwa mizigo kwa wafanyabiashara ambao wamekuwa wakitumia bandari ya Dar es Salaam.
Na sisi tunao ushahidi kwamba hawa kwa sababu ya swala la VAT tu, swala la VAT limeongeza kwenye balance sheet yao dola milioni 6 mpaka 7, kwamba kila tani moja ina wagharimu wao takriban dola 35. Kwa hiyo wakizidisha kwa oda walizonazo kwa mwaka huu, wanaona hilo ndio ongezeko. Sasa hili limewafanya wachague kutumia bandari zingine, na watu kama Impala ni official. Mwaka jana kipindi kama hichi kwa mwezi walikuwa wanaleta tani 40,000. Mwaka huu kipindi kama hichi wameleta tani 1,000 tu.
Zungumza mengi kweli, na tukasema hizi VAT tunazozitoza kwenye auxiliary services transit goods zitakuwa interpreted kama kodi zinazotozwa kwa mgeni, na kweli kwa sababu anayelipa ni yule wa mwisho. Tulisema habari za kodi za miamala ya benki, miamala ya simu sana, na tukasema kwa kweli haiwezekani. Na kamati ya bajeti tulipendekeza kabisa, tukapeleka na marekebisho, lakini yalikataliwa kwa sababu ya ushauri. Mimi nadhani ushauri hauendi sawa sawa.
Kati ya kamati hiyo ya bunge na watendaji wa bandari na TRA, mtendaji mkuu wa bandari ameitaka TRA kuweka mifumo sawia ya ulipaji wa kodi bandarini hapo ili kuondoa usumbufu kwa waagizaji, huku afisa kutoka TRA akizungumzia utata wa tozo za vati amesema si chanzo kikuu cha kupungua mizigo katika bandari hiyo.
Mtu kama ananunua gari, mimi nanunua kigari changu Japan second hand, gharama yake natakiwa kulipa benki au kwa letter of credit au kwa njia nyingine, na ni iwe transparent, nimelipa. Halafu kule lazima nitalipa kodi ya kuleta ya export. Hizo taarifa zinatosha kuweka uwazi. Taratibu za ya ndugu yangu wa TRA hizo ni taratibu za kizamani, zinatakiwa zife. Ana watu wa sio wanaita kufanya nini wale wanao assess sijui wanarekebisha. Those guys should be out of job completely.
Namna hiyo. Sasa hiki kinachotozwa kama alivyosema ni kodi ya VAT kwenye huduma zinazotolewa mizigo inapokuwa hapa bandarini kwetu, na mara nyingi ni hizo tunasema ni auxiliary services, upakuaji wa mizigo kutoka kwenye meli ukashushwa chini na muda kupakia mle movement za kwenye bandari hapa and so on. Sasa kuna charges ambazo TPA, TICS, ICDs and so on wanazitoza kwa kufanya huduma ya namna hiyo kwenye bandari yetu hapa hapa kwetu hapa. Sasa ile huduma ndio inayotozwa VAT.
Wakati sekta ya usafirishaji ikiwa ni ya pili katika uchangiaji katika pato la taifa, huku mtikisiko katika nchi ya China ukitajwa pia kama moja ya sababu kuu ya kushuka kwa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam, wabunge wamesema ni muhimu hatua za haraka zikachukuliwa ili kuinusuru bandari hiyo ya Dar es Salaam.
Mambo mapya huwa yanakuja na changamoto zake. Ni kweli huenda tuliamua kuanzisha jambo ambalo ndio tunaona changamoto sasa hivi. Kwa hiyo hapa tusitafute mchawi, ni kwamba tukae kwa pamoja wote, kwa sababu nia yetu ni kwamba kuona nchi yetu inasonga mbele. Nia yetu ni kuona Mtanzania anafaidika, kwa sababu sisi tunategemea umeme wa REA, hela za REA zije, mafuta yale yauzwe, watu watumie, wasafirishaji wale wasafirishe mizigo ili pesa na tozo lile liweze kumfikia Mtanzania kwa kupata umeme vijijini.
Kama uchumi unashuka na kama TRA wanatuambia wanaongeza mapato, na wakati huo huo mkurugenzi mkuu wa TPA hapa amekiri kwamba kuna tatizo, basi tunatakiwa twende kwa kina kuangalia tatizo liko wapi, na wenzetu wa TRA mapato ambayo wanasema wanaongeza wanayapata vipi, na wakati taasisi zingine za umma zinalalamika.
Maafisa wa bandari wamekiri kupungua kwa shehena za mizigo katika bandari ya Dar es Salaam, huku wakiainisha sababu kuu ambazo ni pamoja hofu iliyotanda miongoni mwa wateja kuhusu ongezeko la vati kwa mizigo ya nchi jirani, himaya ya ushuru wa forodha, usalama mdogo wa mizigo inayosafirishwa kwenda nchi jirani, pamoja na ukosefu wa uaminifu kwa baadhi ya mawakala wa forodha ambao wamekuwa wakiwatapeli wafanyabiashara.
Licha ya kamati ya bunge kuonesha kusikitishwa na mdororo wa mizigo ulivyo katika bandari kuu ya Dar es Salaam, pia imewatupia lawama watendaji wa serikali kwa kushindwa kumshauri vyema rais, hasa katika masuala mbalimbali ambayo ni ya kiufundi zaidi. Kutoka bandari kuu ya Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.